Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na timu na elimu mbalimbali ambazo ni elimu za kukufanya wewe uweze ukafaidika katika mambo yako ya maisha yako. Siku ya leo bila kuchelewa, ningependa tuendelee kuwapa elimu wale ambao, kwa sababu nimekuwa nikipata changamoto au nimekuwa nikipata simu nyingi za watu wanataka kubeti, wanataka kufanikiwa kubeti. Kwa hiyo najitahidi niwape elimu njia nyingi. Kwa hiyo kuna njia nyingine ambazo utaona wewe ni rahisi, hebu zifanye hizo zitakazo zitakusaidia wewe kubeti na mambo yako yatakwenda vizuri, kwa sababu watu wanapata pesa katika kubeti na wale wanaochezesha ile michezo wanapata na wewe unapata, lakini usiwe wewe kila siku ni kumchangia yule anayechezesha ile michezo, wewe unakuwa unakosa. Sasa watu wengine wana mikosi hiyo, watu hiyo hawana nuru hizo, watu hiyo hawana bahati hizo. Sasa hizi bahati ninazowapa nyie ni ili mnapokuwa mnabeti na nyie mwe mnafanikiwa kwa asilimia kubwa. Ina maana katika asilimia 100 ukifanikiwa kwa asilimia 70, sasa asilimia 70 zile 30 ni za wewe kwamba za mambo mengine yamepita upepo mbaya, lakini asilimia 70 ni kubwa sana za wewe kufanikiwa kwenye kubeti. Na hizi kubeti lazima, kuna vitu lazima uvifanye, kuna vitu lazima uvitengeneze ili wewe uweze kuwa unafanikiwa pale unapokuwa unabeti. Ndio maana ninawapa njia nyingi za kuweza kubeti, za kuweza kujua nikifanya hivi unaweza kufanikiwa kwenye kubeti. Kwa hiyo ukishindwa hii, fanya hii. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyangu, utaona kuna vipindi vya kubeti nimevielezea. Kwa hiyo kipindi kitakacho kufaa wewe ndio ukitumie hicho na utaona mafanikio yako. Sasa ili wewe unafanikiwa katika kubeti, tafuta unaweza unatafuta wewe tafuta dola hii, dola moja, dola ya Kimarekani. Nasema hivyo dola ya Kimarekani kwa sababu unatafuta nguvu. Unatafuta nguvu ya pesa yenye nguvu. Kwa lazima upate nguvu kwenye pesa yenye nguvu. Ukishatafuta dola moja, tafuta na chupa ya kioo. Chupa ya kioo ni ipi? Ni chupa ile ambayo ukiwa nje unatazama kile kilichopo ndani, ndiyo hiyo chupa ya kioo. Ehe. Alafu ukishapata chupa ya kioo, jitahidi kadri ya uwezavyo, jitahidi kadri ya uwezavyo, tafuta nyuki hawa watatu, na hao nyuki wakiwa ni wazima, wakiwa hawajafa, wakiwa ni wazima, waweke kwenye ile chupa pamoja na ile dola na wale nyuki. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo katika kuwaweka katika ile dola inatakiwa unatia umanuizi, unaitia manuizi. Manuizi hayo ambayo utaandika majina ya majina kwenye ile dola, unaandika kwa njia ya kalamu ya unaita penseli ambayo unaweza ukafuta. Unaandika timu zingine unazobetia, zile timu unazobetia unaziandika andika kwenye hiyo dola, unaandika majina ya zile timu ambazo unakuwa umezibetia kwa kutumia penseli. Ehe, alafu weka sehemu maalumu. Ehe, ukiwa unainuiza. Ehe, alafu pulizia perfume, unatakiwa uipulizie perfume ile chupa, uipulizie perfume. Na hiyo perfume ambayo unatakiwa uipulizie ni perfume, tafuta perfume ambayo yenye manukato. Na kwenye ile chupa utakapo umefunika juu, weka pete ambayo inaitwa pete aina ya palimati. Kuna pete inaitwa aina ya palimati. Katika pete zangu zile nilizowaonyesha ipo pete hiyo, pete ya palimati. Ile pete inakuwa inakwenda kubadilisha matokeo, inakwenda kutabiri zile timu ulizo nani, ndio unakuwa umezitabiria zile zile timu. Pete aina ya palmati. Kwa hiyo ile pete itakusaidia, itatia nguvu kwa ajili, na unaweka juu. Kwa hiyo nyuki wale unakuwa unawaona mle, na dola iko ndani mle, na zile timu ulizoziandika ziko ndani ya ile chupa. Ndugu yangu, utakuwa wewe unakula pesa kila wakati. Betting utakazokuwa una beti zitakuwa zina manufaa kila wakati. Utakachokuwa umekibeti ndicho kitakachokupa majibu.
Kwa hiyo nilitaka kuwapa hizo elimu, nawapa elimu ndogo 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 nyingi, lakini utakayoiona hii ni ngumu, fanya hii, hii nyepesi, fanya hii. Kwa hiyo jitahidi, jitahidi utaweza kunani. Lakini kama unaona una changamoto yoyote, kuna vitu vinakutatiza kwa ajili ya kubeti, hebu nitakupa, nipigie, nikupe mbinu nyingine ambazo, lakini hizo mbinu unakazo nitupigia mimi zitazima ziwe na gharama. Hizi mbinu nazokupa wewe ni mbinu ambazo hazina gharama, ni wewe gharama kununua hivyo vitu. Lakini ukishalileta jambo kwangu, ni jambo ambalo lazima litakuwa na gharama kwa upande wako. Nitakupa njia nyingine ya kukusaidia, kukupa nguvu za kubeti, ni mbinu zenye gharama za kunitafuta mimi. Asanteni sana, kwa sababu nitakuwa nimeshaacha jambo lingine nashika jambo lako. Kwa hiyo lazima kuna gharama za kufanya ili jambo lako liweze likaenda vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza na endeleeni kusubscribe chaneli hii ili uweze ukapata manufaa zaidi na kuweza kusikiliza vipindi mbalimbali na elimu mbalimbali ninazokupa. Karibu sana kwa kunisikiliza. Asante sana.